Kwenye engo za usanuaji kama usanuaji, kuna sababu kubwa ya kumfanya Harmonize ambaye ameamua kukaa kimya for a long time, na nikizungumzia kama zaidi ya almost 2 weeks ago, lakini pia na hata hivi sasa tukiwa tunazungumza kwenye issue ambayo wamedirect moja kwa moja kwamba Harmonize kwa hivi sasa amekuwa yuko busy na penzi lake jipya. Unaweza kujiuliza kwamba ukaribu ulikuwaje, kwa sababu miezi miwili ya nyuma kulikuwa na interview ambayo alishawahi kuifanya mwanadada ambaye hivi sasa anahusika na penzi jipya kati ya Harmonize pamoja pia na Rosie de Amor. Huyu ni mmoja kati ya wafanyabiashara maarufu hapa nchini Tanzania, na kwa miezi iliyopita walihusishwa kimapenzi ama kimahusiano, lakini alichokijibu nikikumbuka kwenye nukuu ya interview aliyoizungumza Rosie de Amor, alikanusha na kuweka sawa kwamba hajawahi kuvutiwa na hato kuja kuvutiwa kutembea kimahusiano na Harmonize, na alizungumza kwamba DM ya kwake mwenyewe kwenye akaunti yake ya Instagram kumekuwa na wasanii wengi ambao wamekuwa wakienda direct message akiwemo msanii Harmonize. Lakini cha ajabu kwa hivi sasa kinachoendelea na trending story ambayo tuko nayo na imekuwa ikiendelea kuziba midomo ya wale watu ambao walikuwa wanaona kwamba Harmonize hawezi akampata Rosie de Amor. So exclusive, lakini what a breaking news kwa Watanzania ambao walikuwa so excited kuona kwamba labda pengine anawezekana Harmonize akaja kumpata mrithi wa Kajala kama ambavyo amekuwa akitamani sana. Tulitegemea kwa Poshy Queen, lakini mambo yakawa ndivyo sivyo, na Harmonize tena akajikuta amegonga mwamba. So kwa this time tunamwombea na tunaamini kwamba inawezekana, kwa sababu mapenzi kwa Harmonize kwake imekuwa ni kama ishu ya mkosi ambayo imekuwa ikiendelea season, yani episode kwa episode. Hajawahi kuwa kwenye mapenzi ambayo Harmonize unasema kwamba labda tayari amepata ile true love anayostahili ama anayohitaji. Kila mwanamke ambaye amekuwa akidate naye Harmonize, malalamiko amekuwa ni mengi na amekuwa akipata changamoto ya kutopata mahusiano ya kudumu, kama vile ambavyo tunaona wasanii mbalimbali wamekuwa wakiishi na mahusiano hayo kidogo kwa muda, ukitofautisha na issue ya Harmonize ambaye yeye amekuwa akionga na akitumia pesa za kutosha, lakini ile true love kutoka kwa wale watu wanaodate nao imekuwa ni tofauti. Tukutane kwenye comment.